Naitwa Maria Ngunguru, Ngunguru Kabalo.
Mama ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Msalala.
Sawa. Pengine umepataje taarifa za tukio la mwanao?
Taarifa la tukio la mwanangu nilipata saa 7 usiku kwamba ametekwa. Nilikuwa kasamu kwa mtoto wangu. Yaani yeye tangu nimemzaa hanaga ukorofi wowote. Yeye ni mtu wa tabasamu tu na mtu. Nataka watusaidie tu mwanangu apatikane.
Kwa majina naitwa Mabuga Tambija Robert Ndaki. Mimi ni mpangaji wa hapa. Kwa huyu jamaa anaitwa Faida. Sasa kwa kweli tukio pindi wanakuja nilisikia tu kama mtu anaita kwamba fulani fulani. Wakaita kama mara tatu, baadaye mimi nikastuka kwamba ni nani? Ile wanaita wakiwa wanatikisa mlango. Sasa mimi nikawa sina hofu kwa vile wanagonga kwa fulani, na maana kwamba kama watu wanayemfahamu. Mimi nikatulia, nikasikia baadaye jamaa akaitika, aliitwa kama mara tatu. Jamaa akaitika kama yupo usingizini. Ila nakuja kutoka hapa ndani nje ndani, nikastukia tu mlango kama unasukumwa ghafla. Sasa na mimi sikupata ile shauku ya kwamba kuna nini. Mimi nikahisi tu labda ni ugomvi wa ndani yeye na mke wake. Nikasikilizia, baadaye geti nikasikia kama linapigwa kwa nguvu, ndio nikastuka sasa. Nataka kutoka ndani hapo. Kwa kweli nilifungua tu mlango kidogo, nikasikiza ni nini. Saa ngapi nikasikia kama kelele tena imepungua kidogo. Ndio nikatulia, baadaye nikatoka. Mama akawa anapiga kelele, nikamuuliza dada vipi? Anasema mume wangu ametekwa. Sasa nikawa kama nina butwa fulani hivi na mimi hata kuchukua maamuzi yoyote nifanye nini. Ndio maamuzi nilipomuulizia akasema ni watu kaka kama wanne watatu hivi. Afu wengine wana bunduki. Sasa kwa hiyo niliposikia bunduki hata kutoka tu pale kuja hata nje pale, kwa kweli sikuwa na hizo nguvu. Kwa kweli hamna, maana mimi hapa ni mpangaji sasa hivi na mwaka kama na miezi kama 4. Tangu nipange hapa jamaa sijawahi kumsikia. Sijawahi kumsikia wala hata nikitoka kazini mimi napopiga naye story, jamaa na maneno tu ya kawaida kama si unajua tu washikaji vijana nini na nini, story tu za maisha kidogo kwa vile hali yetu ndio hivyo tena, sijawahi kumsikia kifupi.
Mimi jina langu kwa majina naitwa Halima Haruna, ni mkazi wa mtaa wa Uwanja. Tukio hilo kwa kweli nilisikia mwano majira ya saa 7 usiku, tukatoka. Tulivyotoka kuja hapa kwenye mwano kuja kuuliza ni nini, wakasema huyu kijana ametekwa Faida. Ametekwa na wakina nani? Wakasema na watu wasiojulikana. Ndio hivyo nilisikia. Kwa kweli niliogopa sana. Tulipiga mwano sana, watu wakawepo wengi tu.
Bunduki.
Tuliogopa bunduki kwa kweli, maana tulivyouliza tukaambiwa walikuwa na bunduki au majambazi yalikuwa manne, alafu wawili walikuwa na bunduki, alafu kitendo cha kuingia hawakuingilia mlangoni, waliruka geti kwa juu. Kwa kweli tuliogopa hicho. Kijana kwa kweli alikuwa mtaratibu sana. Mimi sijawahi kuona hata anakwazana na mtu, hata kelele yoyote sijawahi kuona eti anagombezana na mtu. Yeye alikuwa ni mtu mcheshi tu kawaida tu yani. Sasa hivi tunakata maji poa hiyo, tunakata mabomboni, tunaogopa maana ukitoka labda unakutana nalo yani kama leo hatukulala, mimi sikulala kwa nafsi yangu. Nilikuwa naogopa, nikisikia tu kakishindo nje tayari nainuka naenda dirishani.
Unajua umekuja kutekwa.
Najua nimekuja kutekwa. Yaani hilo tukio baba limetutisha sana. Yaani huu mtaa tunaogopa kwa kweli.